Mambo yako, uwe kama mwanadamu una mahitaji yako, lakini kama utasahau kama kuna kufa, utakuwa mtu wa ajabu sana, kwa sababu ni kadhia ambayo unaishi nayo siku zote. Baada ya kuzaliwa tu duniani, kitachofuata ni kitu gani? Ni kadhia ambayo hamna mtu ambaye anaikwepa. Kwa hiyo ni kitu ambacho takiwa tuishi nacho kila siku, tukijengee fikra. Kama kuna mtu alikuwa anadhani labda maisha yake yanaendelea, sio kweli, anajidanganya. Maisha pale unapozaliwa yamekwisha, kwa sababu kadhia inayofuata ni mauti tu. Uwe utakavyokuwa, uwe na cheo, watu wakupenda watakavyokupenda, mamlaka utakayokuwa nayo, vyovyote utakavyokuwa katika maisha yako ya kidunia, mwisho wake ni kufa. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi sana ndugu zangu, tujenge fikra upya tena. Kama tumejisahau, tunaishi katika maisha haya tukadhani labda tutafikia vile ambavyo watu wengine wamefikia. Hizo ni zawadi Mwenyezi Mungu anatoa kwa baadhi ya watu, lakini mwisho wake hata kwa miaka 1000, mwisho wake nini? Lazima utakufa wewe. Kwa hiyo ni lazima vitu ambavyo natakiwa uishi navyo kila siku. Kwa hiyo tujenge mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule tunakokwenda ni kwa Mwenyezi Mungu, ili tukaishi vizuri katika maisha barzakhi na baadaye tukaishi vizuri huko ambapo tumeahidiwa kwa mujibu wa imani. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi sana ndugu zangu, kama umejisahau hivi sasa, hebu sema na moyo wako, urejee nyuma kidogo, punguza yale ambayo Mwenyezi Mungu anamkasirisha, na sasa hebu jaribu kuyachuma yale ambayo Mwenyezi Mungu anampendeza. Huenda utakapokwenda ukawa na makazi mazuri ya kufurahisha. Lakini hali tunavyozidi kuziangalia, kusema kweli, sio vifo vya kusema kwamba ni vya kustukiza. Vifo havina kustukiza, vifo vipo, na hamna mtu ambaye ana mamlaka ya kutoa roho ya mtu kama wanavyodhania baadhi ya watu. Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Binadamu anakuwa ni sababu tu kama atakuwa amekwenda kufanya, lakini hata kama Mwenyezi Mungu hataki, mwanadamu akitaka kukutoa roho yako hawezi kutoa roho yako, kwa sababu yeye haimiliki roho yako. Kwa hiyo tusishangae tukasema vifo labda ni vitu vya ghafla vinatokea mfululizo na nini. Watu wamejenga dhana kwa watu, baadhi ya watu wengine kwamba labda wanasababisha vifo na nini. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu ndio anamiliki roho zetu, na Mwenyezi Mungu ndio anajua kwamba ni nani na nani atakwenda. Hivi leo tumekuja kumsindikiza ndugu yetu Mohammed Juma, sijui nani ambaye anafuatia. Huenda kama mimi nazungumza, huenda labda ni wewe unanisikiliza. Kwa sababu baada ya zamu ya mtu ambaye apaondoka aliyefariki, inakuja zamu ya mtu mwingine. Huwezi kusema mimi nitafia sehemu fulani. Unajuaje? Huwezi kujua. Kuna watu walikwenda wakarudi wakafia hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, tuishi navyo, tujengee fikra mpya kwamba turudi sasa tuangalie upande wa Mwenyezi Mungu, mahusiano yetu yako vipi? Tujenge mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu ili siku ambapo roho yetu itakapotoka na tukaenda katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu ayapanga mpaka tutakapokutana naye, tuwe na sababu ya kuweza kutuhurumia. Kwa sababu kama utaondoka katika ghafla ambazo tuko nazo leo, ghafla ni nyingi. Watu wameghafilika kuswali, watu wameghafilika kuwa na mahusiano mazuri na familia zao, watu wameghafilika kuwa na mahusiano mazuri na marafiki katika shughuli zetu, watu wamekuwa sio waaminifu. Kwa hiyo katika mambo yote hizi ni ghafla tu. Sasa hii mighafiliko yote hii tuondoke huko. Hebu jaribu kupunguza kidogo mzigo wako wa dhambi, hebu jaribu kujenga yale mema yako kidogo, at least hata kama unaondoka basi kuwa na sababu ya kuonewa huruma. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nilikuwa napenda sana kuwasihi sana sana na kuwaomba kwamba tuanze sasa kutengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu bila shaka anajua ni namna gani ya kujenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu kwa hilo nisamehe sana kama kuna mtu nimekuwa nimemkwaza kwa mazungumzo yangu, lakini kama kuna mtu nimemfurahisha nitakuwa nimeshukuru sana, lakini la msingi ni kuweza kufanya kazi mazungumzo ambayo nimeyazungumza hivi sasa. Kwa hiyo.